Hii ni taarifa maalum.
Kabla ya kuanza kutumia teknoloji za kisasa ambazo kwamba ndugu zetu TAHA, kabla sijajiunga na TAHA, ilikuwa kipato changu kidogo. Kwanza ilikuwa si cha uhakika, napanda sina uhakika nitavuna na nitavuna kiasi gani, lakini sasa hivi nikipanda najua nitavuna kiasi gani, sawa. Na vile vile walivyotusaidia, kwa sababu wanatusaidia hata kutuunganisha katika masoko, na kuwa najua naweza nikapata kiasi gani, nategemea soko litakavyo react, lakini kwa kiasi fulani tayari nakuwa na ile prediction ya soko, vipi nitaweza kunini, kwa sababu kama sasa hivi vile vile wanatuunganisha, kwa sababu nalima kwenye greenhouse, nalima pilipili za rangi ambao kwamba inaitwa colored peppers, ambao kwamba zina demand nzuri katika hoteli. Sasa wao wanatusaidia kuunganisha na wale wadau wa mahoteli. Zamani ilikuwa hatutumii mbolea za kisasa au hatuna elimu ya udongo. Unaweza ukalima siku mbili tatu unaona vitu haviji, lakini kwa sababu kilimo ni sayansi, sawa? Usiambiwe tu, babu zetu kweli walilima, lakini sasa hivi kilimo, ukisikia nchi imeendelea katika kilimo, basi ni sayansi. Kama Waisraeli wako juu katika kilimo na wanazalisha sehemu ndogo, wanazalisha huwezi ukaamini, kwa sababu ya sayansi. Sasa naweza nikasema TAHA wametuletea sayansi, sawa. Sasa sayansi inaanza kwenye mbegu, udongo, mazao. Huwezi ukauona mpilipili kama huu au ukatoa pilipili kama hizi, ushaona, kama haijatumika sayansi, sawa. Na sayansi inanifavor mimi na ina favor vile vile watumiaji. Kitu kizuri kina harufu nzuri, ushaona, hata muonekano mzuri, na mazao vile vile ukitizama ni mazuri. Yoyote atakayekuja basi atasema ah, mbegu gani? Lakini yote yanatoka na sayansi, na yote tunaweza kutoa shukrani. TAHA ndio litunganisha, si tu kama wao tu, vile vile na wao wametunganisha katika mashirika mbalimbali. Ushaona, mimi nimepata kisima, nimechimbua kisima TAHA, lakini kupitia AgriConnect. Mimi AgriConnect ilikuwa siwajui wala hawanijui, lakini thanks God TAHA wameniunganisha huko, na kama nilivyosema wameniunganisha vile vile kwa financial institution kama TADB. Mimi TADB walikuwa hawanijui, lakini wao wameniunganisha na menini, na vile vile wananifuatilia, manake wananipa taaluma pale ambapo kwamba pana marekebisho au hapa tumia dawa fulani, katumia dawa fulani, au hapa kuna changamoto fulani, wananisaidia kadiri nilivyoweza.
Kusema kwa kweli, kabla sijajiunga na TAHA, kilimo changu kilikuwaga yani nasukuma tu, hakina elimu. Baada ya kujiunga ndo pale nikaanza kupewa elimu na TAHA. Kwa kweli nimepata manufaa tena makubwa. Na hapa nilipo, yani kila wiki bwana shamba lazima aje hapa wa TAHA kuja kunipa mafunzo. Wao ndo walonipa na elimu ya kuatikia kwenye tray. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa namwaga mbegu tu chini, namwaga, nikisha mwaga nafukia, namwaga maji. Kumbe maskini nilikuwa napoteza miche mingi sana.
Sasa hivi tunachemsha udongo wetu vizuri. Zamani ilikuwa hatuchemshi, tunauchukua tu udongo tunatia. Sasa ule ulikuwa pia una wadudu. Sasa hivi udongo wetu tunachukua wa chini kwenye miembe, tunauchekecha, tunachanganisha na mbolea na mchanga kidogo, tunautia kule. Alafu pale kuna tangi chini tunaweka moto, tangi lina maji, kuna mrija umekuja huku kwenye ile chemba ya kuchemshia udongo. Kwa hivyo udongo unapata mvuke. Mvuke ule unakuwa kwa saa moja, kama hakuna upepo unakuwa saa, kama kuna upepo tunachemsha kwa saa moja na nusu ule mvuke, kama hakuna upepo ni saa moja. Unapolea kwa saa 24. Yaani siku ya pili tena tunawatia kwenye tray. Tray hiyo hapo, kwa tunautia udongo wetu hivyo tunatia, alafu ndo tunatia mbegu. Kila nani hii ndo kama hii ninavyoona hii, kila hili tundu tunaweka mbegu moja moja, mbegu moja moja tunaweka. Alafu humu kwa hii pilipili boga humu inadumu kwa mwezi mmoja. Alafu tayari tunaitoa kwa kuipeleka shambani.
Mradi wa Kuza Kilimo Zanzibar ulikuwa una lengo kuu tatu. Ni lengo kuu mbili, lakini tunavunja katika yale malengo madogo matatu. Malengo hayo matatu ni kuimarisha mnyororo wa thamani katika horticulture. Kivipi basi? Cha kwanza tuliangalia uzalishaji, na katika kuangalia uzalishaji na upungufu au nasema upotevu wa mazao shambani. Na katika kuangalia hayo tuliangalia jinsi ya kuweza kuongeza kiasi au tani ambazo zinalimwa katika acreage, ambao tulifanikiwa kutoka tani 1.2 mpaka kufika tani 1.8. Na pia kutoka upotevu ambao ni asilimia 30 kwa mujibu wa FAO ambao ndio ulikuwepo kama baseline, na sasa kufikia asilimia 23 tukielekea asilimia 15. Pia tuliangalia kwa kiasi kikubwa sana nini ambacho kinatatiza mazao haya katika ukuaji, ambao ni vidudu visumbufu pamoja na magonjwa. Hili nalo tulipata kwa wigo mpana zaidi kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili pamoja na Mifugo kutumia idara yake au taasisi yake ya utafiti ambayo ni Zanzibar Research Institute.
Tumewasaidia wakulima wengi ambao kwa tathmini ambayo tumeifanya tumeongeza uzalishaji, lakini pia matumizi ya mbinu bora za kilimo kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 70 wakulima wetu sasa wanatumia teknolojia za kisasa. Lakini pia tumeongeza swala la uzalishaji kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 50, ambapo hiyo tunaifanya kwamba inapunguza utegemezi wa mazao kutoka Tanzania Bara. Lakini pia kuna masuala ya matumizi ya viuatilifu. Tumetoa elimu kwa wakulima, zaidi ya wakulima 6,000 wamepokea matumizi bora ya viuatilifu, ambao katika matumizi bora ya viuatilifu tunasaidia kwenye masuala ya usalama na ubora wa chakula.
Kwa hiyo kwa muda wote huu tumeona kwamba kuna namna tofauti ya kuwawezesha wajasiriamali na wakulima kwenye upande wa upatikanaji wa huduma za maendeleo ya biashara, mojawapo ikiwa ni kutathmini biashara zao kabla ya kwenda kuwawezesha. Lazima tufahamu kwanza wana changamoto gani, wana malengo gani na hali yao sasa hivi ikoje, ili sisi tuweze kutengeneza mikakati ya kuweza kuwasaidia. Kwa kama mradi tuliweza kufanya tathmini hiyo ya kutambua hali halisi ya kibiashara, tukafanya kwa wajasiriamali wapatao 54 ambao kwa wale tuliweza kugundua portfolio zao, tuliweza kugundua kiasi cha bidhaa ambazo zinaingia Zanzibar, lakini kiasi cha bidhaa kinachozalishwa Zanzibar. Kwa hiyo kwa ufupi zaidi tunaweza tukasema kwamba kiwango cha bidhaa ambazo zinazalishwa Zanzibar kimekuwa ndani ya miaka 4 tofauti na kipindi cha awali, kwa sababu saizi bidhaa nyingi kwa wafanyabiashara zinapatikana kutoka Zanzibar. Bidhaa hizi za horticulture zinapatikana kutoka Zanzibar, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho zaidi ya asilimia 80 ilikuwa inaagizwa kutoka Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa kuonyesha ukuaji wa sekta ya kilimo, TAHA tunaweza tukasema tumepiga hatua kubwa sana katika kuwawezesha wakulima kuweza kutokutegemea mazao kutoka Tanzania Bara, lakini pia wanaweza wakazalisha wao wenyewe kutoka Zanzibar.